Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Karibu tena kwenye kipindi chetu hiki kizuri cha Huduma ya Kristo. Kuwa nami kuanzia mwanzo wa kipindi hiki hadi mwisho wa kipindi hiki. Siku ya leo ni siku ya tarehe 22 ya mwezi huu wa 5 na mwaka ni huu wa 2024. Yako mambo ambayo Mungu amenifunulia usiku wa kuamkia leo na sina budi kuyazungumza. Lakini kabla sijazungumza, naomba kwanza nitoe utaratibu wa watu kunipata au wa mimi kuwahudumia watu walioko Tanzania na pia walioko nje ya Tanzania kiroho. Naomba unisikie kwa makini sana katika utaratibu huu. Watu wengi sana wamekuwa wakinipigia simu wakihitaji huduma, wakihitaji msaada, wakihitaji masaidizi kwa kupitia huduma hii, kwa kupitia mtumishi wake ambaye ni mimi Stephen Jacob. Kwa hiyo naomba nikwambie utaratibu ambao tumeuweka. Jambo la kwanza kabisa, hapo chini kuna namba yetu ambayo inapita, ambayo namba hiyo tumekutaka utoe sadaka yako kwa ajili ya kuwezesha huduma hii kupeleka injili katika maeneo mbalimbali. Na sadaka hiyo ni mchango. Kiuhalisia kabisa kibibilia, hakuna sadaka ya mchango. Mchango huwa ni mchango tu. Nimeandika hapo sadaka ili kumsaidia Mkristo au mtu ambaye anamjua Mungu aweze kuelewa, lakini hicho ambacho nimeandika hapo chini ni mchango, kwamba ni mchango wa umisheni. Anasema wataendaje kama wasipopelekwa, ili hawa watumishi wa Mungu waweze kupeleka injili ya Mungu katika maeneo mbalimbali. Katika mitandao hii lazima kuwe kuna wapelekaji, tunawaita ni wawezeshaji. Kwa hiyo unapowezesha kwa kupitia namba yetu hiyo hapo, pia sisi inatusaidia kuweza kufanya hii injili katika roho na kweli na kukusaidia wewe ambaye muda huu unanitazama. Sasa nataka nizungumze kitu kimoja. Nimekuwa nikipigiwa simu sana. Kwa mfano tu juzi hapa nimetoka kuongea na simu za watu wasiopungua 30 mpaka 20. Fikiria, na kabisa wengine simu zao kabisa unaacha haupokei kwa sababu ya mtu unakuwa umechoka. Iko hivi. Ni kweli kabisa hapo ulipo wewe una mahitaji yako, una shida ambayo inakusumbua, unahitaji mtumishi wa Mungu akusaidie. Ni kweli kabisa mtumishi ana haki ya kukusaidia, lakini na wewe kuna sehemu kwa Mungu unatakiwa ufanye, au kwa mtumishi wa Mungu unatakiwa ufanye, ili huyu mtumishi na yeye awe na nguvu ya kukusaidia. Lakini kama wewe utakuwa kweli una mahitaji yako, lakini hautaki kufanya kile ambacho mtumishi amekuagiza ukifanye, kwa kweli hata na mimi nitakuwa sina hiyo nguvu au huo msaada kukupa katika mahitaji yako. Kwa hiyo nikusihi kabisa, kabla hujanipigia simu, hakikisha kabisa umetuma mchango wako katika namba hiyo inapita hapo chini. Hakikisha kabisa umetuma mchango wako. Kama kabisa ukaona hauwezi kutuchangia kabisa, naomba usinipigie simu, maana sitaipokea simu yako. Na kabla hujanipigia simu, kuna namba iko hapa. Hii namba ni namba ya katibu. Pigia simu katibu, atakupa utaratibu. Atakupa utaratibu wa kuweza kuchangia. Au unaweza ukatuma kwanza mchango wako katika hiyo namba hapo chini, alafu ndo ukanipigia. Kwa hiyo kama kabisa unajua huwezi kutuchangia, acha usipige simu. Kuna mtu hapa atasema hivi, mimi mtumishi sina hela. Lakini huyu mtu anakula asubuhi, anakunywa chai, mchana anakula, na jioni pia anakula, na kodi ya nyumba analipa, na kabisa huyu mtu kabisa utakuta ana mtoto na shule pia anaenda kabisa. Lakini kutuchangia hapo yeye tayari kwake ni mzigo mzito. Kwa hiyo kama unajua kabisa asubuhi chai unakunywa, mchana unakula, jioni pia usiku unakula, pia unavaa, ukitaka kwenda sijui ni mjini, nauli unayo, au pesa ya mafuta ya gari unayo, lakini kutuchangia hapo ukaona ni vigumu, usipige simu kabisa, usipige simu, na simu yako sitapokea kabisa kabisa. Mimi sikuja kuwatafuta walioitwa. Mimi Bwana ameniita kwa ajili ya wateule. Biblia imeweka wazi kwamba walioitwa ni wengi, bali wateule ni wachache. Na mimi nashughulika na wateule wa Bwana. Basi wewe kama umeitwa lakini hautaki kuwa mteule, basi. Na bahati nzuri kila anayenipigia au wewe ambaye una shida yako, Na kabisa ukaona kutuchangia huwezi, una mchungaji wako, mfate akuhudumie. Sasa kama wewe ni Mkatoliki, una padri, kuna mapadri wako pale, kuna masista wako pale, kuna mabradha wako pale, wafuate wakuhudumie. Kama wewe ni mtu wa KKKT ukanipigia simu alafu kutuchangia hapo huwezi, una mchungaji wako kule, una mwinjilisti wako, mfuate akuombee, mfuate akusaidie, mfuate akutafsirie ndoto, mfuate akushikia mkono kabisa. Kama wewe ni mtu wa makanisa haya ya Kipentekoste haya, alafu kutuchangia hapo huwezi, lakini unakula, unakunywa, unavaa na kabisa mke wako anapendeza au mume wako anapendeza na watoto wanakwenda shule, lakini kutuchangia hapo huwezi. Sikiliza, una askofu wako kule, una mchungaji wako, una nabii wako, una mtume wako, mfate akuombee. Ukiona kabisa huwezi, yuko Mwamposa. Ukiona kabisa hauwezi, yuko Mwamposa, mfate. Yuko Subuye, mfate, kimbilia kule. Hapo kwangu usije. Usije kabisa. Kwa hiyo usinipigie simu kama hujatuma mchango wako hapo. Kuna mtu hapa ana akili mbaya, atasema hivi, mmepewa bure, toeni bure. Sikiliza, Yesu mwenyewe anasema hivi. Okay. Nakusomea huo mstari ambao watu wengi sana mnautumia vibaya. Na anasema kabisa ni roho mbaya sana kuto kuwajali watumishi wenu. Ni roho mbaya sana. Kama kabisa mchungaji wako wapo TAG, wapo EAGT, wapo Pentecoste, au padri wako, au sister, au brother ambaye ukiwa na shida ndio anakusaidia, lakini kufanikiwa haumjali. Hiyo ni roho mbaya sana. Tena kabisa Biblia inaweka wazi kwamba mtu asiyejali watu wa nyumbani kwake, huyo ni mbaya kuliko asiyeamini. Mtu wa nyumba yako ni pamoja na mchungaji wako, pamoja na askofu wako, pamoja na mwinjilisti wako, yule ambaye huwa anakuhudumia kiroho, yule ambaye ukiwa na shida unamfuata, tayari huyo mtu anakuwa ni mtu wa nyumbani kwako. Usipomweka katika bajeti yako, wewe ni mtu mbaya kuliko hata yule asiyeamini kabisa. Wewe unavaa vizuri, unapendeza, lakini mchungaji wako amevaa viraka, mchungaji wako anafukuzwa kodi ya nyumba, mchungaji wako watoto wake anashindwa kupeleka shule, lakini wewe amekuombea ukafanikiwa. Sababu watumishi wa Mungu hawa wao ni wateule wa Mungu, hawaruhusiwi kufanya kazi za nje. Achaneni na injili za kijingajinga hizi, injili ambazo hazina kichwa wala miguu, kwamba eti uwe mchungaji lakini una kazi mahali. Umeona wapi hicho kitu? Paulo amesema hivi, asiyefanya kazi asile. Lakini Paulo mwenyewe kazi ambayo amefanya ni kazi ya injili, hakwenda kuajiriwa. Paulo hakuwa mkulima, Petro hakuwa mkulima, Bartolomayo hakuwa mfanyabiashara, walifanya kazi ya injili. Ndio hiyo hiyo. Sasa achaneni na mafundisho haya ya kijingajinga, mafundisho haya ya kipumbapumbavu haya ambayo mtumishi akishawekwa wakfu ni madhabahuni tu. Kama angalia Musa, Bwana alipomwita tu akaacha kuchunga mbuzi na kondoo wa Yethro, akaacha. Mwangalie Joshua, aliacha. Ukina nani yule? Nani yule? Caleb. Kawaangalie makuhani wale, ukoo ule wa Lawi wote ule. Angalia, uliacha kufanya shughuli zote ukakaa tu madhabahuni. Leo hii tuna wachungaji hawana nguvu za Mungu. Kwa sababu gani? Wanajimixi, wanajichanganya. Ni mchungaji huku lakini ni mwajiriwa kule TRA. Ni mchungaji huku lakini ni mwajiriwa kule TPA. Ni mchungaji hapa lakini utakuta ana kampuni la biashara. Huwezi kuona upako. Mtumishi wa Mungu ni wakfu wa madhabahu. Sasa akiwa wakfu wa madhabahu, kazi yake akusaidie wewe ufanikiwe, upige pesa, alafu katika fedha yako utoe kiasi umpelekee, ili na yeye aweze kula, aweze kunywa, kama na watoto apeleke shule na yeye, kama na mke na yeye ampendezeshe mke wake, kama ana suruali na yeye anunue suruali. Ndivyo ilivyo. Lakini leo hii tuna waumini ambao wana mashetani, wana roho mbaya sana kabisa. Mimi nishaombea mtu mmoja akawa milionea kabisa, hakuwahi hata kurudi kusema asante. Shaombea watu mimi ambao walikuwa hawana kazi na kazi kabisa wakapata, lakini hawakuwahi kurudi hata mara moja. Lakini hata Yesu akasema hivi, nimeombea 10 amerudi mmoja. Sasa sikiliza, Mathayo 10 na kusomea kuanzia mstari ule wa 7. Nasema, na katika kwenda kwenu hubirini mkisema, ufalme wa mbinguni umekaribia. Yesu anaambia wale mitume 12 disciples kwamba katika kwenda kwenu, anasema nendeni mkahubiri, ufalme wa mbinguni umekaribia. Yaani wakahubiri habari za kifalme. Mstari wa 8 anasema poozeni wagonjwa. Kwa hiyo kazi mojawapo ya hawa watumishi wa Mungu, hawa mitume, kazi ya kwanza ni kupooza wagonjwa, kuombea wagonjwa wapone. Hata kama kabisa hawatapona, lakini angalau wapate nafuu, yani wapoe, kupooza wagonjwa. Namba 2 anasema fufueni wafu waliokufa, fufueni kabisa. Kuna mtu hali yake ya uchumi imekufa, inatakiwa hiyo hali ifufuliwe. Kuna mtu kafa kweli kabisa mwili, afufuliwe. Anasema takaseni wenye ukoma, bado hawa ni wagonjwa, wenye ukoma hawa, toeni mapepo au toeni pepo. Anasema mmepata bure, toeni bure. Kabisa kabisa ametaja hapa injili ya ufalme wa mbinguni, poozeni wagonjwa, fufueni wafu, ponyeni, takaseni wenye ukoma, mmepewa bure, toeni bure. Yesu anawapa ilani. Yesu anawapa ilani au anawapa onyo kwamba msichukue dhahabu wala fedha wala mapesa mishipini mwenu. Yesu anawaambia hivi wale mitume au watumishi wa Mungu wa leo, kuanzia mitume, msichukue dhahabu, msichukue mafedha, mapesa mishipini mwenu, mstari wa 10, wala mkoba wa safari. Kuanza kuchukua mikoba ya safari msichukue. Anasema wala kanzu mbili, mwanze kuchukua nguo mbili mbili, mkienda mna nguo mbili mbili. Hapana. Wala viatu wala fimbo, maana mtendakazi astahili posho lake. Astahili posho lake. Kwa lugha rahisi, watumishi wa Mungu, msiishi kwa mishahara, basi mtaishi kwa posho. Narudia tena mwelewe, nyie ambao mnatumia huu mstari vibaya. Yesu amekataza watu wasichukue pesa, mapesa, mikoba, lakini anawaambia hivi, kila mtendakazi anastahili posho. Kwa hiyo wewe ambaye unafanyiwa kazi unatakiwa utoe posho. Hakusema sadaka, sababu sadaka ni vitu vya lazima. Akasema posho. Posho ni nini? Posho ni kama shukurani. Posho ni nini? Posho ni kama mchango ambao ndio nimeweka hapo chini, kwamba tena anastahili, ni haki yake. Sasa watu wengi tu mmeishia, mmepewa bure, toeni bure. Huku chini hamsomi. Huku chini hamsomi. Mstari wa 10 hamuusomi. Mstari huu wa 10 hamuusomi. Mko tu pale kwenye mstari ule wa 8, mmepewa bure, toeni bure. Hapa chini hamsomi. Mmepaacha hapo. Kila mtendakazi astahili posho lake. Kama unataka nikufanyie kazi, hakikisha kwanza unatoa mchango wako hapo chini ndio nikufanyie kazi. Ukiona kabisa huwezi kutoa mchango wako hapo chini, usinipigie simu, sipokei. Na mimi Bwana hajaniita kwa walioitwa. Mimi nimeitwa kwa ajili ya wateule, maana walioitwa ni wengi, wateule ni wachache kabisa. Mimi sio kama rafiki zangu hawa. Mimi nadili na wateule, nadili na wateule. Kwa hiyo mtaratibu ambao nimeuweka hapo, unahitaji, una ndoto yako, unahitaji tafsiri, hakikisha kwanza unatuchangia hapo chini kabisa. Kuna wengine ambao hata sikuwaambia. Kuna wengine kabisa hapa kila mwezi wananichangia hapa shilingi 100,000. Kila mwezi wanachangia shilingi 100,000. Kuna wengine hapa kila mwezi wanachangia shilingi 30,000.
Kuna wengine hapa kabisa wao ni kila wiki moja wanachangia shilingi 20,000 wako kabisa. Na hao ndio ambao wanafanya leo hii sisi watumishi wa Mungu tunafanya kazi vizuri, tunakuwa na pesa za mabando ya haya. Kuna mamangu mmoja wa kule Marekani, yeye ametuchangia fedha nzuri kabisa, tukanunua vifaa hivi vya mikrofoni. Kuna rafiki yangu yuko hapo Tabora, na yeye pia huwa ananichangia. Kuna na wengine wengi sana. Lakini pia kuna mpaka watumishi wa Mungu ambao pia tuko nao hapa kanisani, na wenyewe pia huwa wanachangia huduma hii kusonga mbele. That's why tuna nguvu, tuna uwezo wa kujidai kwamba na sisi tunafanya kazi kwa roho na kweli. Kwa nini? Tuna watu nyuma ambao kabisa mioyo yao iko loyal, wapo katika stage ya ufalme wa mbinguni, katika royal family, ni waaminifu katika ufalme wa Mungu, kwa watumishi wa Mungu. Wewe ambaye una jeuri yako, unaona ukichanga ni hela nyingi sana, wewe ni mbahili sana, ndio wewe mchungu sana wa hela, usipige simu na wala pia usumbue viongozi wangu kabisa, usisumbue viongozi wangu kabisa. Wewe kaa kimya, tulia hivyo hivyo. Wako watumishi wa Mungu wengi. Tanzania ina watumishi wa Mungu wengi na kila mkoa wapo. Sio lazima uje huduma ya Kristo, sio lazima. Ukija huduma ya Kristo, fuata vigezo na masharti. Ukiona huwezi, makanisa ni mengi. Na pia ukiona pia makanisa haya yamekushinda, kuna rafiki zangu hawa Waislamu, enda na kule. Ukiona pia na kule kumekushinda, enda kuzimu. Simple. Tusisumbuane akili hapa kabisa, yani kabisa tusisumbuane akili. Umekuja hapa umeona utaratibu hapa hauwezi, ondoka, tafuta utaratibu mwingine, tafuta kanisa lingine. Tusisumbuane akili, tusisumbuane hapa. Bala kuna watu hapa ni wasumbufu kweli, unawaambia fanya hivi hawafanyi, alafu baadaye mambo yanaharibika, wanarudi tena. Usirudi, usirudi huko ambako umeenda, ndio uende huko huko, baki huko huko. Hii nchi kuna mapadri, kuna maaskofu, kuna mabradha, kuna masista, kuna mitume, kuna manabii, kuna wakina Jodevi wako, kuna wakina Mamposa wako, kuna wakina wako, wakina rafiki yangu Suguye wapo kule. Wapo watumishi wa Mungu wengi. Nendeni huko. Nendeni huko. Ukija hapa kwangu, fuata taratibu naokupa. Hilo la kwanza. La pili, kuna wengine kabisa nimewahudumia nikawapa na utaratibu wa kufuata. Ufuate, hiyo ndio pona yako kabisa. Kuna wengine kabisa wamekuja nikawapa utaratibu. Usije hapa na utaratibu wako. Ukija hapa ujue kabisa nitakupa utaratibu wa kufuata ili ufanikiwe. Ukiona huwezi, yaani acha. Na baadaye usinisumbue kabisa. Umekuja hapa nataka labda Bwana ameniambia unatakiwa ufanye kitu fulani, fanya. Ukiona huwezi, acha. Na baadaye usinifuate ukaanza kunisumbua. Sitaki kabisa. Mimi nasema ukweli hapa, sifanyi kazi hii ya Mungu kwa shida. Watu tulikuwa na kazi zetu kabisa, tulikuwa na biashara zetu kabisa, tulikuwa huko tukaziacha kufanya kazi ya Mungu. Kwa hiyo hatuko hapa kutafuta fedha, tuko hapa kuleta utawala wa Mungu duniani. Kama issue ni ya fedha, wewe unafikiri sina akili ya fedha kabisa? Sina akili kabisa, ni uwezo wa kujenga ninao, lakini tuko hapa kwa kazi ya Mungu. That's why mimi huwezi kununua kwa hela, huwezi, wala kwa cheo. Mimi haununui kwa fedha wala kwa cheo wala kwa chochote kile. Labda yani kitu ambacho kinaweza kunishawishi ni mambo ya Mungu peke yake. Kwa hiyo la pili, kile ambacho umekuja hapa nikakuhudumia, nikakupa na maelekezo, fuata maelekezo kama nilivyokuambia. Full stop. Fuata kama nilivyokuambia. Nilikwambia funga siku 3, funga kweli. Funga kweli. Ndio. Nikwambia funga labda mpaka saa 12, funga kweli. Funga mpaka saa 6, ufunge kweli. Nikwambia kipindi hiki cha maombi, sala, usitoke nje, usitoke nje kweli. Usizurule, usizurule kweli. Yaani yale ambayo nitakwambia ufanye kama yalivyo. Nikwambia unatakiwa uanze kutoa zaka, toa kweli. Ukiona huwezi, hepa. Hepa, yani kabisa hepa, tusumbuane akili hapa, hepa kabisa, hepa. Yaani usije hapa na utaratibu wako. Njoo upewe utaratibu. Hata ukienda pale Mount Meru hospitali unaumwa, daktari anakupa dawa na utaratibu wake. Dawa hizi mara tatu kwa siku, mara moja kwa siku. Wewe kama unaona kabisa huwezi kufuata utaratibu wa huyo daktari, katafute dokta mwingine. Naomba unisikilize sasa kile ambacho Bwana ameniambia usiku wa kuamkia leo. Bwana akanionyesha nikiwa katika eneo fulani, na katika hilo eneo nikamwona kuna binti ambaye namfahamu, na huyo binti alikuwa ana ujauzito, na huyo binti akawa ameenda nyumbani kwetu na akaenda akawaambia kwamba nina ujauzito na huu ujauzito ni wa mtoto wenu, yani mimi. Na kabisa huyo binti mimi najua kabisa sijawahi kukutana naye kimwili. Kwa hiyo najua kabisa ile mimba au ule ujauzito mimi haunihusu kabisa. Lakini kwa sababu amekuja nyumbani, nikataka kumtengenezea mazingira ambayo ni mazuri, na binti yule akawa kabisa amekuja akiwa amesononeka sana. Namfahamu kabisa huyo binti na huyo binti katika maisha ya kawaida ni binti ambaye nilishawahi kufanya naye kazi eneo fulani. Kwa hiyo yule binti akaja mara ya kwanza akaongea na mama na mara ya pili mimi nikamuona ndo nikamfuata, alafu nikamuuliza vipi, imekuwaje? Akaniambia nina ujauzito wako. Nikamwambia wa kwangu. Mbona sasa hatujawahi kukutana kimwili? Akasema lakini ni wako tu, ni wako tu. Nikamwambia sawa, hebu tuongeze vizuri ili nikusaidie. Hata kama ndio umeona labda mimi ndo nafaa kuwa mume wako, lakini basi hebu nieleze mazingira yamekaaje ili niweze kujua, pia nijue jinsi ya kukusaidia au jinsi ya kusaidia hali yako ya ujauzito tuweze kuweka sawa sawa. Kwa nikaongea na maneno mengine ambayo ya kumfanya azungumze. Basi yule binti akaanza kufunguka. Akaniambia ni kweli kabisa, huu ujauzito kweli sio wa kwako. Huu ujauzito akamtaja, akanitajia akataja kwamba huu ujauzito ni wa mtu fulani, na huyo mtu akanitajia majina yake mawili, ingawa huyo mtu ana majina matatu mpaka manne. Katika mwili namfahamu, akanambia anaitwa Hamadi Ramadhani, Hamadi Ramadhani. Na huyo mtu ninaomba hapa nisiseme, lakini nipekee fumbo. Huyo mtu alishawahi kuwa waziri au ni waziri, na huyu mtu pia alishawahi kujihusisha na mambo ya TRA au kule bandari. Huyu mtu pia alishawahi kuwa mbunge au ni mbunge. Kwa hiyo acha nipaweke kwa jinsi hiyo. Alafu baada ya hapo huyu binti kuniambia tu yale majina, huyu binti akageuka sasa akawa ni mwanaume. Akawa ni mwanaume tu, mtu mzima. Na huyu mwanaume nikawa namfahamu kwa majina, ni mojawapo kati ya rafiki zangu wa muda mrefu sana ambao nilisoma nao shule ya msingi miaka ya nyuma ya 2002 huko. Kwa hiyo baada ya pale yule bwana alivyojua kwamba nimemtambua kwamba yeye sio yule binti, yeye ni mwanaume, basi akaniambia haya ndio majina niliyokuambia na naomba unisaidie. Baada ya hapo nikasikia ndani yangu kwamba huu mzigo, sasa huu mzigo sio wa kwangu. Huu mzigo sio wa kwangu. Na huyu bwana safari yake ilikuwa inaenda kwa rais. Safari yake ilikuwa ni ya kwenda kwa president, kwa rais. Kwa hiyo alitaka mimi nimsaidie aweze kwenda kwa rais, aweze kwenda kwa rais. Lakini njia ambayo aliitumia haikuwa njia sahihi. Alafu nikashtukia hapo. Sasa naomba unisikilize, nitatafsiri kwa mafumbo ili pia kulinda heshima za wafanyakazi wetu hawa wa serikali ambao pia wanatumikia, wanatuongoza katika nchi yetu hii. Kwa hiyo nitaongea kwa mafumbo pia ili kulinda heshima zao, maana pia mtandao hii jana nikamsikia kaka yetu Nape Nnauye akawa anasema kwamba katika kutoa maudhui ya mtandaoni wakati mwingine pia uvae viatu vya yule ambaye anamtolea habari, ili pia usije kusababisha maumivu kwa mtu mwingine. Kwa hiyo naomba pia nizungumze kwa namna ambayo hata muhusika mwenyewe akijitambua itakuwa ni kwa jinsi ya kumsaidia. Naanza hivi, kuna maeneo 6 ya tafsiri kabisa. Jambo la kwanza nataka nizungumze na huyu bwana ambaye alikuwa waziri au ni waziri. Huyu bwana ambaye alikuwa mbunge au ni mbunge. Huyu bwana ambaye alikuwa akijishughulisha na TRA au TPA. Alikuwa akijishughulisha au anajishughulisha. Alikuwa akijishughulisha kule TPA au anajishughulisha. Alikuwa anajishughulisha na shughuli za pale Dar es Salaam au anajishughulisha. Huyu bwana ana majina matatu mpaka manne, lakini mimi nasema mawili. Hamadi Ramadhani. Hamadi Ramadhani. Huyu bwana ni Muislamu, sio Mkristo kabisa. Hamadi Ramadhani. Alafu kuna majina mengine. Sasa inaweza ikawa ni Ramadhani Hamadi au Hamadi Ramadhani, au katika majina yake hapakosekani, katika majina haya ambayo nimeyasema hapakosekani jina lake hapo, au katika majina hayo aidha moja liko mwisho, mwanzo, kati lingine, au la mwanzo lingine, kati lenyewe na mwisho lingine. Yaani katika hizo ndoto mara nyingi huwa unapewa sign, unapewa key, unapewa funguo, unapewa signal, unapewa alama. Na hizi alama ndio zinakwambia ni huyu. Mimi binafsi yangu namjua kabisa, namjua mpaka sura yake, na siku pia nikaamka nikamgugo nikamuona kabisa kama ni yeye. Na huyu Hamadi Ramadhani ni mweusi, sio mweupe, ni mweusi. Yani kwa jinsi ambavyo nimeona kwenye maono, kwa picha ya mbali ni mweusi. Na kwenye ile maono yule binti aliniambia hivi kwamba ile mimba aliipata kwa kubakwa. Yani huyu bwana alishirikiana na mtoto wake kumbaka, ndio mazingira ya mimba yake. Na yule binti akawa anatafuta kulipa kisasi. Katika yale maono nilivyoona kwamba huyu binti alikuwa anataka alipe kisasi, lakini njia ambayo alikuwa anaitumia sasa akawa anapitia kwangu, na njia ile haikuwa nzuri. Sasa unisikilize vizuri, wewe bwana ambaye nimekutaja hapa na umejijua, kuna mtu ukishirikiana na viongozi wako, okay, ukiona huyu alimbaka akishirikiana na mtoto wake wa kiume, tafsiri ya mwanaume kibibilia ni mtawala au ni kiongozi au ni viongozi. Narudia, mwanaume kwa Biblia anasema mwanaume ni kichwa. Kichwa manake ni mkuu au ni kiongozi. That's why hata Mungu mwenyewe anawakilishwa kwa jenda, kwa jinsia ya kiume, kwamba Mungu ni Bwana mabwana, Mungu ni mwanaume. Yaani Biblia inamwakilisha Mungu kama mwanaume, sio mwanamke. Kwa nini? Mungu ni mkuu, yaani ukuu wote una sura ya kiume. Kwa hiyo huyu bwana na viongozi wake walishirikiana kumbaka huyu binti. Ukitafsiri kubaka, kubaka ni kitendo cha kibiolojia, kwa maana cha mtu kuingiliwa kimwili. Ukitafsiri kibibilia, kuingilia mtu kimwili ni kutawala au kutawaliwa. Ndio maana Mungu akawa anaambia Israeli kwamba nyinyi mmeolewa na bwana mwingine, mnafanya uasherati, kwamba mmeshika miungu mingine. Kwa hiyo ni kutawaliwa kwa nguvu au kutawala kwa nguvu. Maana hawa walimbaka. Kubaka maana yake ni kulazimisha, yaani walimbaka kwa nguvu, alafu wakamtia mimba, na huyu binti hajui ile mimba ni ya nani, aidha ni ya baba au ni ya mtoto wake. Yaani huyu binti hajui kwamba huu ujauzito ni wa huyu Hamadi Ramadhani au wa mtoto wake, lakini hii mimba inahusu wote wawili, aidha mmojawapo. Kwa hiyo tafsiri ya mimba maana yake nini? Ni kusudio. Ni kusudio. Kuna jambo ambalo walilifanya wakamlazimisha huyu mtu alifanye hilo jambo, na huyu bwana yeye hakufurahia. Sasa huyu muhusika ambaye kwa tafsiri ya ndoto ndio alibakwa, majina yake naomba nisiyaseme yote, lakini jina lake la kwanza litakuwa linaanza na A, alafu mwishoni litakuwa linaishia na N, N, A, N. Huyu bwana aidha ni mwanamke au mwanaume ambaye ametendewa huo uovu, majina yake yatakuwa yanaanza na jina A kuishia na N, au kuanza na N kuishia na A, au kuishia na OH, OH, OH. Ndivyo jinsi ambavyo nimeona majina ya kabisa hayo nayafahamu, ila hapa sitaki kuyazungumza ili kujengeana heshima. A O H, mwisho ni OH, au hilo jina linaishia na N au linaishia na A, au linaanza na N au linaanza na A, au katikati ya majina kuna O, kuna O, O. Huyo ndio ambaye ametenda. Sasa huyu ndugu anataka kulipa kisasi. Anataka kulipa kisasi kwa kupitia kwa Mheshimiwa Rais, na amekusudia kulipa kisasi sio mwaka huu wala sio mwakani, yaani sio 2024 au 25. Amekusudia kulipa kisasi kuanzia mwaka 2026, 26 mpaka 27. Akishindwa kulipa kisasi 26 na 27, ataenda 2031, kuanzia 30 mpaka 31. Na kama tena itatokea atashindwa hapo, ataenda kwenye 37, 38. Lazima ajilipie kisasi. Lazima ajilipie kisasi. Kwa nini? Amebakwa, amewekewa mimba ambayo hakutaka kuwa nayo. Narudia tena, na anayefanya au aliyefanya au atakayefanya ni waziri. Narudia tena, anayefanya au atakayefanya au aliyofanya ni waziri, ni minister, akishirikiana na kijana wake au viongozi wake wakashirikiana. Huyu waziri na viongozi wake wakashirikiana. Huyu waziri ni Muislamu, ni Muislamu, ni Muslim kabisa, tena kabisa ni Muislamu wa sala kabisa, sio Waislamu hawa ambao ni kabisa wa sala. Sasa njia ambayo alikuwa anatumia huyu bwana kulipia kisasi ndio mbaya. Sasa alikuwa anachukua ile kisasi anampachikia mtu, alafu yule mtu apushi hizo agenda, yani hizo agenda ampelekee rais. Nataka niseme hivi, wewe waziri, Bwana ananiambia kuna mtu anakwenda kulipa kisasi kwa rais. Yaani atapita mlango wa, yani anatafuta amfikie rais, na inavyoelekea lazima atamfikia tu. Wewe waziri, acha ubabe, nenda kazungumze naye, mtengeneze. Unaitwa Hamadi Ramadhani, au kwenye majina yako hii Hamadi na Ramadhani ipo. Kuna mtu anakuja kulipa kisasi, na ni kweli ulimuonea, na ni kweli kabisa mlimbaka. Sasa ana ujauzito, ana mimba, na huyu binti kabisa hakutaka kutembea na nyinyi kwa sababu tu alikuwa kwenye ofisi yenu, nyie mkamtumia. Bwana asifiwe sana. Naongea kwa namna ya mafumbo, Katika uhalisia, yani najua kabisa mpaka na huyo kijana nikamuona alivyokuwa binti, nikamuona na pia alivyobadilika nikamuona. Ukiunganisha huyu binti na alivyobadilika kuwa kijana, kuna kitu nakipata pale mbele na sikisemi kabisa. Ukiunganisha huyu Hamadi Ramadhani, kuna mtu kabisa unamuona ni huyu hapa na ambaye kabisa ni. Kwa hiyo Bwana ameniweka mahali hapa kutengeneza usawa au kupatana. Mtengeneze kupatana, tengenezeni kupatana. We waziri, tengeneza kupatana na huyu binti au na huyu kijana, mtengeneze kupatana. Huyu kijana ana mimba ya kisasi. Narudia tena, huyu binti au huyu kijana wa kike ambaye nimemuona ana mimba ya kisasi, ana ujauzito wa kisasi, anakwenda kurudisha kisasi. Katengeneze. Ninaomba niongee lugha ya mwisho ambako hapo ambaye hajanielewa ndio ataelewa kidogo. Anakwenda yeye na wenzake kurudisha kisasi. Ana mimba ya kisasi ndani yake, ana kisasi kinakwenda kurudishwa. Na madhumuni kabisa ya huyu binti ni kuua. Anakwenda kuua. Nani anakwenda kumuua? Huyu waziri. Huyu atapitia wapi? Atapitia kwa president, atapitia kwa rais. Hapo tafsiri. Lakini anatafuta kupitia, yaani anatafuta amuone rais. Niseme hivyo. Mengine hapa nisiyaongee. Bwana asifiwe sana. Nataka nirudie niseme vizuri. Mimi nawasaidia. Nawasaidia hapa. Nawasaidia. Nawasaidia hapa. Nisikilize. Ana mimba. Ana mimba ya kisasi. Ana mimba ya kisasi. Anakwenda kurudisha kisasi. Ana kisasi. Anakwenda kulipa kisasi kabisa. Na hata kuwa mwenyewe atapitia watu. Narudia tena, atapitia watu. Mnisikilize. Mnisikilize. Anapitia watu kurudisha kisasi. Na jinsi anavyorudisha, anaua, anakili. Sasa hivi analia, nikamwona akiwa analia. Tena kabisa akaniambia, hii mimba ni ya kwako. Nikamwambia no, si ya kwangu hii mimba. Ni ya kwako. Kwamba kama hivi ukitafsiri na wewe unahusika. Maana sio mwenyewe niliyobakwa. Wewe ndio, hii mimba ni ya kwako. Nilipomhoji vizuri vizuri ndio akaniambia, nilibakwa na huyu waziri. Alinibaka yeye na mwanae. Sawa sawa. Manake okay. Hii ni message nawapa. Na anasema kabisa, malengo yangu ya kusaidia ni kwa sababu ya Mungu. Oh, we. Mnisikilize. Ni kweli kabisa huyu binti ana haki zote. Lakini nyinyi mnatumia nguvu. Na huyu binti mmemtelekeza. Sasa huyu binti anaenda kutafuta nguvu na atazipata. Yaani lazima atapata hizi nguvu. Atazipata hizi nguvu. Na akipata tu anaenda kuanza na kuua waziri. Na washtueni hapa. Na washtueni hapa. Nini cha kufanya? Bwana akanambia, kwa sababu hii mimba sio ya kwako, ni hivi, wewe katengeneze, kawaambie, wakazungumze na huyu binti, wakaongee na huyu binti, na kabisa wakubali hii mimba na wailee kabisa, wachukue. Ingawa huyu binti mpango wake haukuwa aolewe na hawa watu. Mpango wake ulikuwa aolewe na mtumishi wa Mungu, ambaye mtumishi mwenyewe alikuwa ni mimi kabisa, ndio ilikuwa ni dhamira yake kabisa. Mimi mume wangu ni huyu.
Kwa hiyo ikabidi aje anibambikizie. Labda lakini wewe hatujawahi kabisa kukutana kimwili. Inawezekanaje? Ikabidi nitumie maneno yale ya kiume yale. Nafikiri wanaume mnajua kumfanya binti au aweze kukamu, aweze kukamu na aweze kufunguka. Nafikiri mnajua wanaume. Kwa nikatumia hayo maneno na nini, ndio akanifunulia siri. Na alipoongea tu akabadilika. Akawa mwanaume. Nini maana ya kubadilika kutoka kwenye kuwa binti kuwa mwanaume? Kwamba anakwenda kuwa shujaa, anakwenda kuwa mkuu katika mambo yake. Lakini nikamwona akawa mpole kwa sababu tu mimi nimejua. Na kabisa akaniomba nisaidie, nataka kwenda kwa rais nisaidie, nataka kwenda kwa rais nisaidie, nimebakwa na huyu bwana na mtoto wake wa kiume wamenibaka hawa, nisaidie. Mimi nikasema hii mimba sio ya kwangu, lakini kwa nini kunidanganya mimi sasa? Why? Kwa nini unidanganye? Kwa nini? Kwa nini ungekuja tu ukaomba msaada kwamba bana, hapa nilipo niko hivi na hivi na hivi, alafu niangalie jinsi ya kusaidia, lakini sio kwa njia ya kunipachikia. Na mimi ni mtumishi wa Mungu. Ukinipa mimba ambayo sio kwangu, manake unataka kunichafulia utumishi wangu. Lakini niliahidi kumsaidia kwamba niambie tu, alafu nitaangalia jinsi ya kusaidia. Ingawa mwishoni sikupenda, maana pia kumbe hakuwa yeye, alikuwa mwanaume. Bwana asifiwe sana. Nazungumza mazingira haya ili nijenge mafumbo mengi, ila wahusika mnachoongea hapa mnakielewa. Kuna alama hapa nimeziongea. Ongea na huyu binti, mtanikumbuka. Okay, utanikumbuka, utanikumbuka, utanikumbuka. Ongeeni na huyu binti, ongeeni naye huyu binti, mtanikumbuka, mtanikumbuka. Muongee na huyu binti. Huyu binti anakwenda kuua kweli. 2026 27. Akishindwa hapo 2030 mpaka na mbili na tatu hapo. Akishindwa hapo 37 38 6 7 8, lazima alipe. Lazima alipe. Na malipo yake ni kuua, ni kukili, ni kuua. Nisikilize, msinidharau. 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 Msiwe kama kipindi kile cha Nuhu. Nuhu anawaambia watu, uovu wenu umezidi, tubuni. Hawakusikia. Bwana akajenga safina, akamwambia ingieni basi hapa. Hawakusikia, wakadharau, wakafa wote. Ndio kitu ambacho kinakwenda kutokea kwa huyu binti. Binti anataka kuzungumza, lakini we mbabe, wewe ni mbabe. Huyu binti anakwenda kumwaga damu.